Karibu Tuzo Online.
Kikosi cha Simba kuelekea Zanzibar, na huyu ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba, akiwa ameshafika hapa bandarini kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Heri ya mwaka mpya kwako, heri ya mwaka mpya kwa mtazamaji wetu ambaye upo nasi ukitufuatilia na umevuka salama. Tuna imani Mwenyezi Mungu anaendelea kukubariki ukiendelea kuwa nasi. Wachezaji wa Simba wanaendelea kuwasili hapa bandarini, na yule unayemtazama akiwa na kofia na begi jekundu ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba Ali Salim, naye akiwa anaingia getini tayari kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Dennis huyu hapa ameshawasili naye kuelekea visiwani Zanzibar, ambako huko kuna michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi, Kenneth Wilson Juma, beki ya mpira na Kibu Dennis wanaelekea kwenye lango hili kwa ajili ya kuondoka kuelekea visiwani Zanzibar. Kesho mnyama anacheza mechi yake ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi baada ya kuwasili huko visiwani, na wachezaji walianza kwa kuwasili mmoja mmoja, lakini hivi sasa kwa kiasi kikubwa wote wameanza kuwasili, na hapa huyu ni Nelson Okwa, nyuma yake akiwa ni Gadiel Michael, lakini pia Beno Kakolanya golikipa nyanda wa mpira, lakini pia timu ya vijana ya Simba. Meneja wa kikosi hicho Patrick Rweyemamu alisema wachezaji takriban 30 wa kikosi cha Simba ndio ambao watasafiri. Nasoro Kapama, Habibu Kyombo, Augustine Okrah wanaongoza msafara wa timu hiyo ya Simba ambayo mpaka hivi sasa tukitazama kikosi kina vijana wengi sana ambao wanaondoka na timu hiyo ya Simba. Tumeona wachache tu ambao ni Masini Beno Kakolanya, Kibu, Augustine Okrah, Mohamed Hussein ambaye alifika mapema zaidi, Jimson Mwanuke, wote, lakini pia Putin Sadio Kanute, kiungo mkabaji, anakata umeme kweli kweli akiwa katika eneo la katikati. Na huyu ni Ali Salim, golikipa namba 3 wa kikosi hicho cha Simba. Na mchezo wao wa kwanza Simba ni kesho majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku, ambapo baada ya hapo mechi ya pili itakuwa ni siku moja baadaye, ambapo wataenda kucheza tarehe 5 kwenye mechi yao ya pili, na kama watafanikiwa wataenda kwenye hatua inayofuata, lakini kama itakuwa tofauti basi watakuwa wakifungasha vilago na kurejea nyumbani. Kama ambavyo nimekwambia, kikosi cha msafara wa wachezaji 30, lakini tumeona pia kuna ingizo kubwa la vijana wa under 20 ambao wameongozana. Huyu ni Victor Akpan kutoka Nigeria akiwa na mpiga picha wa klabu hiyo ya Simba, wanapiga stori kidogo lakini utakumbuka mnyama pia ametoka kufanya ingizo jingine la Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi chake. Hapa ni eneo ambalo wanalazimika kupanga foleni kwa ajili ya kuingia ndani, lakini hapa kama unavyojua utaratibu wa bandarini lazima waweze kukaguliwa mizigo yao. Huyu ni Musa Hassan Mgosi akiwa anaongoza benchi la ufundi, na hapa Simba wanapewa nafasi ya kupita moja kwa moja kwa sababu foleni ya watu ambao wanaingia bandarini ni kubwa sana kwa hivi sasa kutokana na sherehe hizi za mwaka mpya ambazo watu pengine wanaenda mapumziko, lakini popote anapokuwepo Simba ama Yanga na ukubwa wa michuano ya Kombe la Mapinduzi unafanya watu ambao kwa hivi sasa wanasafiri kuelekea kule visiwani Zanzibar wawe wengi sana. Na huyu ni Nungu Nungu Master Jonas Gerard Mkude, kiungo ambaye amedumu katika kikosi cha Simba kwa muda mrefu kweli kweli, lakini pia Pape Ousmane Sakho na meneja wa kikosi hicho cha Simba Patrick Loimamu. Pape Ousmane Sakho alikuwa kwenye kiwango bora sana kwenye safari hiyo ya Simba, naye anapiga stori kidogo hapo, unaona anaongea na mmoja wa wahusika ambao amekutana naye hapa. Pape Ousmane Sakho kwenye mechi ya mwisho alikuwa kwenye kiwango bora sana akicheza katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba ilifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 7, na huyu ni meneja wa kikosi cha Simba.
Ujumla, lakini ya mashindano na ligi jinsi ilivyo mnazungumzia.
Kwanza tufahamu kwamba haya ni mashindano ya Mapinduzi ambayo historically inajulikana historia yake kwa wananchi wa Zanzibar na vile vile kwa sisi Tanzania bara. Kwa kwanza ni katika kuunganisha muungano wetu. Kwa hiyo regardless kwamba ni mashindano ambayo yanakuja katikati ya msimu, kwa maana ya kwamba ligi inakuwa imetight, lakini ukumbuke kwamba tumepewa likizo maalum kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kutetea ubingwa wetu, tunakwenda vile vile katika kuhakikisha kwamba tunaunganisha umoja wetu kati ya Tanzania bara na visiwani.
Sawa, tumeona sura, nafikiri ni wachezaji wa timu za vijana wale, lakini kuna baadhi ya wachezaji kwenye senior team hawajaonekana. Pengine hii nayo ipoje?
Kwanza ufahamu senior team wachezaji ambao hawajaonekana nadhani wengi unawafahamu, no? Wengi kuna ambao wana injuries, kuna ambao wanaendelea na matibabu kama kuna Enoki, Banda, Firi, unaona? Kwa hiyo kwa maana hiyo tumeweza kuongeza kikosi, sorry, na ukumbuke kwamba registration kule ni wachezaji 30. Kwa hiyo wachezaji 30 wakipungua baadhi ya wachezaji lazima tuongezee wachezaji wa under 20.
Kuna nini kubwa season iliyopita timu ilikuwa bingwa na ikafanya vizuri ikiwemo kucheza mechi vizuri za ligi. Tunaenda sasa kwenye Mapinduzi kwa mara nyingine tena. Target za timu, malengo ya timu licha ya kuongeza hiyo wachezaji wa timu za vijana na kuwa senior team.
Mchezaji wa Simba yoyote ni mchezaji wa Simba, regardless under 17, under 20, kutokana na regulation wanaruhusiwa kucheza kwenye mashindano ya local kwa maana ya ligi wakiwa wamesajiliwa na bodi ya ligi na federation kwa upana wake. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupambana. Sisi tunakwenda kupambana, tunaenda kutoa burudani. Ni kweli tulifanya vizuri msimu uliopita, lakini na msimu uliopita nadhani kulikuwa na baadhi ya under 20 hata kama hawakuperform katika mashindano yale. Lakini safari hii tunaamini tuna wachezaji 22 takriban wa senior team na karibu 10 wa youth. Kwa hiyo itategemeana na mwalimu atakavyoona mwelekeo wake ili angalau tuweze kuwa na recovery nzuri kwa ajili ya kujitahidi kuwa na mashindano mengine yanayokuwa mbele yetu.
Season iliyopita tuliona baadhi ya wachezaji wakija kufanya trial ikiwemo Shiboub, Udo na wengine pia. Je, kwenye season hii tunaweza?
Hilo siwezi kulisemea kwa sasa kwa sababu kwanza hatujafika Zanzibar. Kama ikitokea inaweza kutokea kwa sababu hata uliwaona inawezekana kuna ambao wamekuja kwa trial kwa sababu wengine huwafahamu. Kwa hiyo yote tuyaache. Tutakapofika Zanzibar tutakuwa tunaongea na nani yupo nani hayupo.
Tumepata taarifa kwamba kocha mpya anaweza kuwa mmoja wa watu ambao wataongozana na Simba leo kuelekea kule Zanzibar. Hatujamuona hapa, labda pengine atakuja baadaye ama.
Utakuwa unanionea kwa hilo swali kwa sababu huko huko ulikopata hizo taarifa nadhani ingekuwa sehemu sahihi ya kupata taarifa iliyo sahihi. Mimi hapa nilipo na kikosi cha wachezaji 20 na 30 na technical staff takriban 12. Kocha anayezungumziwa kwangu mimi hapa sijamuona. Kwa hiyo kama atakuja au hatakuja yote tutajua baadaye.